Will happen when you open your mouth. The greatest weapon God has ever given a man is the word of his mouth. By his mouth, he will be protected. By his mouth, he will be lifted. By his mouth, he will go down. No matter what you're going through, kila siku ya maisha yako, your words will be the one finishing the matter. Mdomoni mwako Mungu ameweka alpha na ameweka omega. Inawezekana ikatokea omega ya biashara kubwa sana. Ilikuwa imeanza vizuri, but because of your tongue, you bring omega. So if you will finish anything on earth, we will finish it by the word. If you will begin or start anything, we'll begin by the word. Matukio ya maisha yako yataendelea hivyo hivyo mpaka utakapoamua kusema. Watu wataendelea kukusumbua hivyo hivyo mpaka utakapoamua kusema. Hali za maisha yako zitaendelea hivyo hivyo mpaka utakapoamua kusema. Na hii change can be positive or negative. Unaweza ukawa ulikuwa na maisha mazuri, but change will begin when you start degrading yourself by your words. Mi siwezi, mi haiwezekani, mi imekwisha, sijui mwenye maisha nitakuwa mimi niliyotokea Mbarali. Mm-hmm. Labda watu waliozaliwa huko Dar es Salaam, mimi nimetoka Chunya. Chunya. Hatuongei hivyo when things are only good. Even when you are heavy burdened, when your heart is going through a lot of pains and worries, you say, watendao mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walianguka na kujikwaa. Bwana ndiye ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? We all have one chance. We all have one place. We all have one moment. Only the one with the heavy words will sit and eat. The first thing Mungu alichotupa cha kwanza kabla ya kutupa hela chochote, I'm here preaching to you every day. I don't believe in money before the word. I believe in the word first. Na niwaambie kitu, if you allow the enemy and the people around you, unasikia kina kikao kinajadiliwa ofisini kwa ajili ya kufukuzwa kwako kazi, eti nakimbilia kwa mchungaji, pastor, nimesikia wanataka kunifukuza. Umepata tu tetesi, wanajadili jina lako kesho, unasema kwa jina la Yesu, neno lako linasema takusanyika isiyo kwa shauri lako, kila kikao kitakachokaa kinyume na wewe kitatawanyika. Unasema Jehovah, I'm sending the word to scatter them. Where did the sword? I scatter them. I scatter them everywhere. Kila kikao kinachojadili my downfall, scatter them in the name of Jesus. You think there are people who will be ready to fight for your matter? My friend, wake up. This is a very new generation. This is not a time to cry. It's a time to build more. It's time to make more money. We choose what will happen to our life. People don't choose for us. Hakuna mtu aliyepewa promotion kwenye Biblia. Hakuna ambaye hakupitia pressure. Hakuna. Every promotion required pressure. Every important person in your life, you meet with them during pressure. Every stupid person in your life will leave you in the day of pressure. So you want to know who true team you have? Wait until you go through pressure. You will know them. What am I saying? To changes will happen the moment you open your mouth. Now, what change you want determined by what you say. We need to ask God for power. We need to recharge every time because we don't know the battle we are going to face tomorrow. Invest in your life and invest spirituality in your life, because some of your new levels are into the territories that you're scared to step in. So the more you are waiting for right time, the more time is going. Jesus told his disciple, akawaambia hivi, si kazi yenu kujua majira na nyakati ya lini mtapata, lini mtapokea, lini mtaolewa. Anasema hivi, mtapokea nguvu. So some of you mnasema hivi, nasubiria wakati wa Bwana ndo niolewe. My dear sister, 37 is looking at you. Nasubiria wakati wa Bwana ndo nitaolewa. 40 is saying hi. There will never be such time. You need to raise a certain business ambayo wateja ukiwa na supply, si kwa hujaleta, waseme hivi, mimi siwezi kwenda kununua sehemu nyingine, kama wewe hujaleta basi mimi nasubiria. May the world feel your taste. Watu wa Mungu, sisi wote ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi zetu, kila chumvi ina ladha yake ya tofauti. Ya kwako ladha yake haisikiki, my friend. Na nikwambia hatari ya chumvi yako kutokuwa tamu. Biblia inasema chumvi ikipoteza ladha yake inatupwa. This is the reason why you should never copy other people. You should always come with your style, because God is not interested with you copying. God is interested with uniqueness. In all the things we are more than conqueror in him. You should be known for something. What do you have extra that will make your bosses say, we need this guy? Ndio maana naambia watu wa Mungu, mengine sio ya kusoma darasani, mengine sio ya kusoma kupata cheti, mengine ni madudedude fulani hivi ya rohoni.